Nilikuweka mzazi. Saa hii ungekuwa na iko kinyangariko, nafikiria saa hii ungekuwa na mtoto, ungekuwa unaitwa hata mama. Huyo akamwambia yes, I know that but at least tumrespect kidogo. Akikuja najua atamaliza tu 3 days na ataenda. Utakam na ushinde na mimi hizo siku zote please. Je akamwambia na unajua nitaambia Miriam. Miriam ni nani?
Mimi.
Unajua nitaambia Miriam na mambo itachemka. Juu Miriam, si unakumbuka venye alikuona, alikwambia ukileta ujinga tutakufukuza kwa hii boma. Juu hata iko kibwana kyako huwa atambuliki huku nyumbani. So fanya kenye nakwambia. Huyo akamuuliza kwani unani demand ama? Akamwambia I'm not demanding, kenye nataka tu ni kuona mtoto wangu. Period. Huyo akamwambia sasa hii imagine nikuletea mtoto alafu huyu arudi na huyu anajua huyu ni mtoto wake. So guys, tunaendelea na kazi. So sijui kama ni couple but acha nijaribu. Not sure, but let hope the best. Excuse, ni aje? Mambo?
Poa.
Mko poa?
Mm.
Mimi naitwa Thompson na nilikuwa hapa kwa naangalia angalia mtaa.
Mhm.
Nilikuwa naulizia tu vacant. Sijui kama mnatoka hii area.
Mm.
Tunatoka huko.
One bedroom hivi na sijui kama naweza pata huko chini. Hii mtaa.
Kwa mingi ni single room.
Single room.
Mm.
Siwezi pata one bedroom hivi.
One bedroom maybe huku juu. Mm.
Unafikiria zinaweza toka how much?
7 to 8 to 10.
1000.
Mm.
Wow, una deposit ama?
Mhm.
Oh, so hata despite na hiyo kuna bado kitu nilikuwa naomba tu usaidizi, lakini si ya kipesa.
Mm.
Unajua Mkenya akisikia usaidizi anaonanga ni pesa, si pesa. Mimi nafanya kwa kampuni inaitwa Pasta Show. So nilikuwa naangalia subscribers kwa mtaani, at least kama mnaweza nisaidia nipatie subscribers. Mshaisikia kwa kitu inaitwa Pasta Show hiyo jina?
Mm.
Mshaisikia?
Yeah.
Wow. Mshaisikia boss?
Ni kama
Umesikia? Kwa hivyo you know Pasta Show.
Mm.
Ah, ningependa mmesubscribe pale?
Mi ni fan.
Wewe ni fan? Ah, congratulations. Kwa hivyo you know me. Kwa hivyo umenipata leo. So hata venye wewe amesema vizuri yeye ni fan. So hata sita nini enda kwa sana. Naomba tu mnipe subscription, then huwa tuna deal na mambo na ndoa. So sijui ni loyal your husband, do you trust your husband?
ndoa kiaje?
Yes, yes.
Okay, huyu ni fan anajua, lakini huwa tuna deal na mambo na ndoa. For example, venye wewe na wewe, sijui kama ni bibi na bwana, you are couples.
Yeah.
So na venye mko couples, huwa tunaangalia kama mko loyal. Kama mko loyal tunawazawadi 30,000. Yeah, na on top of that, sijui kama umepeleka mahari kwao.
Ndio tuko process.
Ndio kwa process.
Mm.
So unajua venye wewe si unajua venye tunafanyanga, huwa tunapeana ng'ombe 6 bado.
Tembea tu.
Tunakupatia upeleke mahari direct. Unajua wanasemanga bibi bila kupeleka mahari si bibi.
Hiyo sio bibi.
Si wako.
Ni huo ni mpango wa kando, si ni kweli?
Ni mkopo.
Yeah, ni mkopa. So ndio hiyo kitu kama hiyo. So juu nasikia mnaongea poa, si niwaeke tu mic tusongee hapa tuongee. Ile kamera ni yetu. Yeah, we are recording.
Mm.
Sijui kama mko comfortable nayo.
Haina shida.
Haina shida, so acha niwaekee hii mic. Acha nikuwekee hapa. Ah, wewe ni fan wetu?
Mm.
Ah. Kama wewe ni fan mimi nafurahia sana. Mimi nafurahia sana. Come tu hapa hivi. Sijaipatana na fan by the way. Hata kuna siku nilikuwa umesema unaitwa nani? Kuna fan nilikuwa naongea na yeye na nilikuwa namwambia tutapatana tu.
Mhm.
Oh, acha tu direct. Hapo? Hapo? Hapo sawa? Haya, karibia tu hapa hapa tu. Yeah. So si nime venye nimewambia mimi naitwa Thompson. Si mjiintroduce hata nyinyi wajue.
Naitwa Esther.
Esther.
Mm.
Ah, wewe Esther naonanga pale kwa comment section.
Yeah.
Okay, na wewe.
Mi naitwa Antonio.
Aha.
Mi ni kadera wa mat.
Okay. Ah.
Naendeshaga mati za mbalimbali.
Oh.
Sasa mimi hukuja
Mbali mbali ndio wapi?
Niko Kisii, mimi hufanyia kazi ya Kisii huko.
Oh, wewe ni wa kutravel.
Lakini kukaa ndio nakaa hapa.
Oh. Sasa leo ulipeleka nini yako, trip yako, leo unapumzika.
Mimi sana sana niki
Leo ni holiday, nakae na familia.
Kwa mat kuna kwanga na holiday?
Unajua venye utaipanga.
Unajua najuanga matu sasa holiday ndio kazi iko. Najua Okay.
Inalinganaga ni holiday gani?
Oh, kama hii ya
Sasa kama hii watoto wamerudi shule juzi, inaga do vile.
Oh. Umekaa miaka ngapi kwa ndoa?
7.
7 years. Wewe unaamini Pastor Show?
Naiamini.
Unaamini vitu tunafanyanga?
Eh.
So unajua kenye tunataka. So sita waste time. So sita waste time.
But hutapata anything.
Sure.
Eh.
Uko loyal wewe kwanza wewe?
Si ndio?
So huwa tunaangalia, naona bwana wako ni kama juu historia ya Pastor Show. So huwa tunaangalia simu, tunaangalia kama uko loyal. Uko loyal ni kumaanisha kama nyinyi ni waaminifu kwa ndoa. Ukiwa waaminifu tunawapatia 30,000. Juu unaona huyu naye anatujua na huyu tufollow. Kama utaturuhusu tu nichukue simu yenu nipitie.
Amina, mimi chochote akisema na kuaga through juu nampenda.
Kweli?
Na kuaga nimemwamini.
Ai, ai, ai. Nini umefanya hiyo bwanako hivi hadi anakuamini hata mimi? Siri ni nini?
Trust.
Amenizalia mtoto.
Na trust.
Kuzaa tu si shida.
Unaona sai
Na very soon.
Kuzaa unajua wengi wamezaliwa na hakuna trust.
Lakini unajua nao mpaka utrust mwenye amekuzalia.
Unaweza penda kuadvise aje watu wenye ambaye wako kwa ndoa? Unaweza penda kuambia nini?
Naweza kuambia mwanaume sana sana hafai kuwa na mambo mingi kwa boma.
Kama gani? Mambo kama gani?
Kunyenyekea yani vita. Unaona? Ukisikia bibi anaenda kutembea tembea hivi usishughulike na biashara yake sana, utakasirika.
Okay. Sasa hufai kuchunga bibi.
Hufai kuchunga bibi sana. Kwanza kwa maisha kama hii tunakaa ya siku hizi. Hufai kuchunga bibi sana.
Unaaminiana naye? Hufai kuchungwa.
Si hata mimi simchungi.
Sasa kama mimi naenda kazi ya nje, mimi huenda kazi ya nje na kaa mwezi moja.
Na namtrust.
Nakaa mwezi moja, wiki mbili, wiki tatu. Karibu hata saa zingine mwezi mbili. Sasa nitamchunga aje?
Lakini unajua nasikianga fununu ikisema hawa madere huwa the best cheaters. Hakuna malaya wakubwa, I'm sorry to use that word, but huwa ni msemo. Hakunanga malaya wakubwa kama madriver. Ni ukweli.
Hiyo ni msemo tu.
Na hiyo ni msemo.
Tunaamini bwanako.
Ni msemo tu.
Uko sure?
Eh.
Sasa watu wanalala kitanda moja utakosaje kuaminiana?
Tunaweza prove. We can prove.
Yes.
So mnisaidie simu zenyu. Hata nikae katikati yenu. Kaa tu hapa. Mnisaidie simu zenyu to prove hii kitu mbio mbio. Mi by then sijai, this is the first time kupatana na fan. Na kuna fan mwenye tuliongea alikuwa ananiambia comment section ati akiniona atatoka mbio. Sasa sijui kama ni wewe, sijui ni wewe tulikuwa tupata.
Hapana.
Ni sawa, tunisaidie simu yako. Mzee, usiwaambie mzee wako nipe yake.
Oh, nimpe.
Nitolee tu password. He. Watu wangu, mwana nimepatana na mmoja wenyu. Leo
Mmoja wetu kiaje? Oh, mwenye anakujua.
unajua by the way huyu umetuwatch for how old by the way?
Sijaka.
Oh, wewe ni mgeni. Ulikuja kama hii issue ya Stano kupotea ndio ulianza kutufollow ama?
Hii ilikuwa inajiita CID what? Kunayo ilikuwa na watch.
Aha. Oh, ya nani? Ya DCI, ya DCI alikuwa anaitwa aje the DCI?
DCI.
Hata nimemsahau jina. Ambaye mama yake alikuwa uliwe. Oh, by the way tulimsaidia. Na sasa yako poa mali yako. Niweke tena password. Pia mimi nimependa sana venye nimepatana na my fans. So waambie fan wengine, waambie pale comment section tukipatana wasitorokange. Wanatusalimia, unaona sisi ni binadamu tu. Sisi ni binadamu tu. Mzee, siwache nisaidie. Unajua nashuku mbona mzee anakuamilia simu. Nimekuambia wanasemanga. Sasa ukipata mzee wako ana cheat utafanya nini?
Kulia tu.
Yaani yetu ndio kitu unaweza fanya best. Utalia tu alafu ishe.
Ndalia tu alafu nimuondokee.
Alafu ishe.
Utafanya nini?
Ukipata bibi yako anakucheat sasa utafanya nini?
Nitamvumilia tu juu unaona tuko na watoto.
Utavumilia?
Ah, nitavumilia.
Unaweza kuvumilia like umempata na cheat tena mkae pamoja?
Sasa nitafanya aje na huyo mtu ako na watoto? Sitaki maneno ya watoto ati waanze tena kupelekwa huku kupelekwa huku, sijui amepelekwa wapi.
So unapenda watoto kushinda bibi.
Napenda.
Sinaonanga wengine wanasemanga wewe enda niachie watoto wangu, ama wewe enda mtoto akifika 18 atanitafuta.
Talingana wanatoshana aje.
Wenyu kwani kwa miaka ngapi?
Si unaona sasa huyu mdogo ako ngapi?
Na naingia moja na wa pili anakuja kwa njia.
Mko na watoto wangapi kwanza? Mmoja. Tunaona by the way, naona ushamuhesabu. Congratulations by the way. Si rahisi, naona anatembea na result of sex.
Eh.
Hii inaitwanga result of sex.
Oh.
Ni sawa, acha tuende kwa kuingia WhatsApp mbio mbio. Mimi huwa nashuku sana madriver, hawa ni madriver na watu wa dread.
Eh.
Wasiwaamini.
Mbona?
Ah, hakuna watu cheaters kama hao madrivers.
Hey, nasikia unataka kuninyang'anya bibi wewe.
Kwanza wa lori. Ah, mimi siwezi kunyang'anya bibi.
Eh. Wenye naona hata mnasikizana, sijui anajua hii maneno ya kome.
Ah,
Eh, hapo nitachunga.
ni vile ni fan.
Eh.
So unajua na lazima nimefeel by the way poa ku meet fan.
Aha.
Ni venye sijai meet fan.
Hiyo nayo inakuwaga ni poa.
Ni my first time ku meet fan. Sasa unaona hadi ni kama tunaongea kama tunajuana. Lakini hatujuani.
Sawa. Hiyo nayo ni poa.
Nisaidie tu hii ndio in case nione message nisome. Uanze kulia mapema. Anza kulia. Nawaambianga siku ya nyani kukufa mti zote huteleza.
Kweli?
So unaona kama yako imefika tukapatana. Eh?
Lakini itateleza.
Itateleza.
Hapana.
Kwa hivyo siku yako haijafika.
Hai bado.
Ni sawa. Ai, Deno ni nani? Juu naona unamwambia ambia udem sita manage kukuja. Ya atupate stage. Deno ni nani?
Ndana ni kondakta wangu.
Na huyu ni dem gani mnasema wapate stage?
Ni abiria tu.
Ni abiria?
Mm. Sisi najua udili na abiria na nini na nini hivi. Ni abiria.
Naona hapo umemwambia uta manage kupata stage.
Ni abiria.
Na Deno hata kukujibu. Na we bro ni mkali. He, naona hapa tu venye unaongelesha watu.
Aje.
Kama unamwambia mwambie pesa, mwambie fare ni 2500, kama hataki atafute gari yake apande. Mimi siwezi enda na hiyo gari.
Eh, abiria wanatusumbuaga.
So ukiongelesha hivyo abiria, eh?
Mm. Eh, abiria ni masumbua.
Na ni wana
Eh, abiria ni masumbua mbaya sana.
eh.
Kwanza unaona wakati
Kwani huyo alikuwa anataka kumpeleka Kisii na ngapi?
dhao 15, hata alikuwa 15.
Na dhao siko sawa. Na sio ndio bei?
Ah, inalinganaga na wakati ni gani.
Eh.
Kuna wakati unaweza mpeleka hiyo na hiyo dhao. Mm. Lakini inalingana ni wakati gani.
Lakini madere ni sawa tu.
Mm. Mm.
Acha ni search hapa the word love. Love nione inaleta nani? Yaani nimesearch the word love imeleta vitu mbili. Wewe na mpira. Wewe na mpira.
Nataka kusema mpira ndio imesaidia hivi.
Anapenda by the way ameandika hapa, actually I really love football. Unajua kama hii Champions League naona kama PSG itaenda nayo. Yes, oh, huna anamwambia hapana, PSG haiwezi beba hii kitu. Hii kitu ni ya Barcelona. Ah, ni sawa, umeanza kuagia PSG mambo ya mpira, siwezi ingililia. Lakini sioni mambo mengi by the way kwa hii simu. The first driver mimi kuona mwenye ako very loyal.
Uko na simu ingine au na simu ingine?
Mimi
Ana simu ingine ameacha kwa nyumba?
Anakuanga na hiyo moja.
Kweli?
Mm.
nimekwambia napenda familia yangu sana.
Ah.
Siwezi taka kuwachezea.
Hapa naona hata ilikuwa ni birthday ya mtoto wenu.
Mm.
Kimwambia ki daddy, birthday itafanyika lini? Na hujatuma do. Akakwambia don't worry mom, nakutumia. Okay, hiyo hata sitasoma. We, congratulations. Si rahisi kupata shika, si rahisi kupata mwanaume mwenye loyal hivyo na ni especially driver.
Hai. Au ukisikia naendaga trip ya mwezi moja bila kurudi, ni venye napenda familia yangu.
How do you sustain kukuwa na kutu? Wewe ni binadamu.
Sasa najua kutu nayo, sasa naona nikirudi nakaa wiki moja, nakaa siku 3, 4, 5, si unatoroa kutu pole pole.
Eh.
Alafu kutu ya siku hizi si kama ile kutu ya kitambo.
Kwani ya kitambo ilikuwa gani?
Ya kitambo unajua watu walikuwa wanakula wanashiba.
Eh.
Alafu sasa tena watu hawakuwa na mashida mingi.
Mm.
Sasa hii mashida ni mingi brother.
We, umesema mashida ni mingi yenye hadi kutu ikuji.
Kutu ikuji. Yaani ukisema ni kutu, ukisema utakubaliana na kutu sana, utajipata maisha yako imerudi nyuma mbaya.
Ai, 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 ai. Mm. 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 J ni nani?
Mm.
J.
Brother yake.
Oh, ni brother huyu. Brother yako anaitwa J.
Jai.
Mm. Na kuna jina fani aje?
Unajua siku hizi majina ni zile za kubatizwa.
Inaweza kuwa leo ndio siku yako ya kuanguka. Eh, najua sasa hivi unasikia ni utoke mbio. Eh? Uko sure je?
Atoke mbio unaona kama Mokorino wewe. Kwani ni mtu smart, ni venye nilijaribu ye.
Uko sure? Eh? Ah, ulijaribu. Like uko sure J ni ndugu yake?
Mm.
Na hizi ni conversation. Unaweza penda kuambia bwanako kitu before niongee.
Hapana.
Hmm? Najua una regret sahii aki mbona nikasimama hiki kiumbwa kimeniitisha simu nikakipea. Unaweza taka kuambia bwanako kitu? Kuja hapa kwa Minds Conference. Mimi napendanga kupea kila mtu opportunity. Hapa tu, tusiende mbali. Kwa sure uje ni brother yako. Nitakusomea hapa conversation. Najua hata hiyo ndio Hebu niweke tena password please. Usikatae, niweke tu usikatae password niweke. Usikatae, niweke tu password. Ah, usikatae, juu mimi nishaona. Eh. Acha mzee tu aone, juu hata ungekataa ningemwambia tu. Tunaona hapa venye namwambia. Aki leo sita manage kukuletea mtoto cause brother yako anakuja. Huyo akamwambia, so unataka tufanye aje juu anakuja? I need to see my kid. Huyo akamwambia, najua ni mtoto wako, lakini be patient, kila siku tunakujanga. Alafu we shida yako huwa unaniambia tu hivyo, na the moment nimeleta mtoto umuone, huwa unataka huwa tunakulana. Na unajua sahii brother yako anakuja na atajua hii shamba huwa inalimwa na sitaki ikue hivyo. Brother Ujay akamjibu akamwambia, we acha mambo mingi. Mimi na mambo ya kukulana sasa imefikia wapi? Si unajua hiyo nini? Hiyo ni kawaida, kwani kuna shida tukikulana? Already you are like my wife. Si unajua huo brother yangu huwa zalishi na I'm proud, and you must be proud. Tulia tu, tulia tu, tulia tu, tulia. Umwambie atulie nikusomee. Hmm? Unaziona? Ndio hii. And you must be proud nilikuweka mzazi. Saa hii ungekuwa na iko kinyangariko, nafikiria saa hii ungekuwa na mtoto, ungekuwa unaitwa hata mama. Huyo akamwambia, yes I know that but at least tumrespect kidogo. Akikuja najua atamaliza tu 3 days na ataenda. Utakam na ushinde na mimi hizo siku zote please. Je akamwambia, na unajua nitaambia Miriam. Miriam ni nani?
Mimi
Hmm.
Unajua nitaambia Miriam na mambo itachemka. Juu Miriam, si unakumbuka venye alikuona, alikwambia ukileta ujinga tutakufukuza kwa hii boma. Juu hata iko kibwana kyako huwa atambuliki huku nyumbani. So fanya kenye nakwambia. Huyo akamuuliza kwani unani demand ama? Akamwambia I'm not demanding, kenye nataka tu ni kuona mtoto wangu. Period. Huyo akamwambia sasa hii imagine nikuletea mtoto alafu huyu arudi na huyu anajua huyu ni mtoto wake. Mtoto amwambie tulienda kuona baba, unataka nijibu aje hiyo swali? Akamwambia si utamwambia tu mtoto ni kuropokwa anaropokwa. Huyo akamwambia ni sawa, acha nione, but I don't think kama nitakam, please. Utanichukua mwenye makosa but siwezi taka kurisk. Unaona, huyu aka blue tick tu na kujibu. Message zikaishia hapo. Ali blue tick tu na kujibu.
Maidha, iko hivyo.
Naweza explain. Naweza explain.
Kama aje? Ona huyu.
Sasa nikuwekea hapa tu. Mambo endelee kuchemukia.
Yaani Wamaitha, nimekuwa nikikukataza story ya mandugu zangu na usikiagi.
Ah ah, sio hivyo.
Sio hivyo nini? Last time huyo brother yangu niliwapata naye kwa nyumba. Na nikakuuliza anafanya nini kwa nyumba. Wewe unajua watu wetu hawanipendi. Unajua mabrother zangu na masista zangu hawanipendi. Si unajua hivyo? Nimeishi kukataza story ya mabrother zangu na masista zangu na usikiagi. Story ya kuendaenda kwetu nilikukatazaga na usikiagi Wamaitha. Mpaka imekuwaje ati sizaagi. Mimi nalea watoto na sizaagi. Brother, hebu ona sasa.
Ndio hata naona hapa kuna tupicha, unaona watu picha wanatumiana. Unaona kama hii alimtumia kisusu.
Brother, unaona huyu dem? Nafikiria nilimtoanga wapi? Sasa ona heshima ndogo. Hebu niambie kama ni wewe. Mimi natokanga kwa nyumba Monday. Naweza enda hata wiki mbili tatu mwezi. Hawajai kosa kitu kwa nyumba. Zake tu zinakuwaga nitumie. Nitumie, mimi natuma, sinaga shida. Lakini nikifika kwa nyumba, huyu mtu naangaliaga naona ana interest na mimi. Anajiseti tu kwa kiti yake kando.
Unaona?
Sasa Wamaitha, kenye utafanya na tukifika home, hata usigojee nifike. Wewe enda tu kama umejipanga kwa brother yangu huko, mkae na yeye.
Hapana, tusifikishane hapo.
Tusifikishane nini?
Si mtoi ni wako.
Ni wangu aje na unamtumia message? Unamtumiaje message za
Achana na brother yako, sio mimi nilituma message.
ni nani?
Sio mimi.
Last time niliwapata na yeye kwa nyumba.
Alikuwa amekuogojea.
Ananiongojea kwani anaga namba yangu.
Alikuwa anasema namba yako ingie.
Tena home hawanitakiagi, hawanitakai kuniona, wananigojea tufanyiane. Tuambiane nini?
Si umefanya nini wewe?
So unajua kazi yetu. Lazima iwake.
Oh, ulikuwa unaniharibia ndoa, si ndio?
Mimi sijakuharibia. Si tumeangalia simu ya mzee wako tukapata ako sawa.
Babe, sio hivyo.
Sio hivyo nini, usijaribu kuniambia.
Sio hivyo.
Sio hivyo nifanye.
Tunaweza ongea.
Ah. Story na kuongea hiyo wacha.
Tunaweza ongea.
Hakuna kuongea.
Tunaweza sikizana.
Brother, wewe kenye utafanya. Usijue ama hata wewe uko kwa hiyo story.
Ile siku si mimi tumepatana tu hapa.
Si unisikize niongee kwanza.
Nikusikie nini?
Sio venye unafikiria. Message ni message, sio hivyo. Sio hivyo.
Na hakuna story na hivyo. Hakuna story na hivyo.
Mtoi ni wako na huyu mwingine mwenye nimebeba bado ni wako.
Hapo hakuna mtoi wangu hapo. Hapo hakuna mtoi wangu.
Usikuwe hivyo.
Wewe unajua brother zangu hatusikizanagi. Watu wa nyumbani hawanitakiagi. Imefika mahali tu ni ma message mnatumiana na JKJ.
Ah ah. Bro yako alikuwa anakuja tu kukuogojea.
Aniogojee nini?
Alikuwa anasema simu yako ingi.
Si anajua simu yangu ingine
Unamwongojea mkikulana.
We acha hizo we na wewe.
Umeona message?
Lazima uchome.
Si maneno na kuchoma, ni ukweli.
Lazima uingilie.
Hiyo ni ukweli. Last time venye hata tabia zako hata zinasema, tabia zako zinasema uko hivyo.
So hakuna ukweli, achana huu mtu hata anajuaje kaenda ameweka hizo message hapo. Ushainishika.
Mara mbili mkiwa na yeye kwa nyumba, hata hatuongeleshanagi na yeye.
Sasa alikuwa nakuongojea.
Nikiingia kwa nyumba anatoka. Nilikukatazaga stori zake huko home. Nilikukatazaga kwenda kwao. Kwani wewe umekuaje? Na si uende tu akuoe. Wewe hata nikikuangalia ukikuja ulikuwaga na maneno ingine yako ya kando.
Hapana. Hakuna. Hakuna. Be pole.
Ah, hiyo pole hapana. Hiyo pole wacha.
Nipe mic yangu. Mbona umfanyie hivyo?
Sasa mimi nimefanya.
Hakuna, hiyo si ya hiyo sio pole. Hiyo pole hapana. Wewe kenye utafanya nikisema nikufika home ni wapate kama mmeendaga. Na huyo kaje hiyo story ya kuongea hapana, hiyo acha.
Tunaweza ongea.
Brother, hebu niambie kama ni wewe mimi ningefanya nini?
Hata mimi siwezi kubali.
Mtu kila saa anakuambia tu ni kutuma pesa, kutuma pesa, lakini nikifika kwa nyumba anaga kazi yangu. Kazi yake tu ni haja yake ni pesa yangu. Story na Kajei. Kajei hata Kajei mwenyewe atuongeleshanagi.
Bye. Pole bro, pole pole pole.
Simama tuongee.
Hakuna kusimama. Yaani nikisema nikufika home nipate kama umeenda kwa kina Kajei. Na huko hamtainiona.
So umefurahia? Umefurahia?
Mimi nafurahia nini? Si mimi nafurahia nini?
Umefurahia? Toka hapa.
Si ni wewe umecheat. Director kati.